Leo tumekuja kwenu taasisi ya Mayoda. Mimi mnanifahamu ndugu waandishi wa habari kwa ujumla, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Ndugu zangu, mimi naitwa ndugu Matefu Agustino Oscar, ni mwenyekiti wa taasisi ya Mayoda Economic Development Group, mnanifahamu vizuri. Kwanza kabisa napenda kuanza kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya njema siku ya leo tumeweza kukutana siku ya leo. Pia niwashukuru nyinyi wanahabari kwa kuwa tayari kufikisha ujumbe huu ninaoenda kuongea na Watanzania wengi wenzangu, kwa maana kwa uchache na sitachukua muda wenu mwingi sana. Niseme kwa lengo kuu la taasisi yetu ya Mayoda Economic Development Group ni kuwezesha vijana, kuwajengea uwezo, kuandaa, kuwatafutia mitaji ya masoko pamoja na kuwatamia. Ofisi zetu zipo Dodoma mjini, barabara ya 10, kitalu namba 9/13. Karibuni sana. Ndugu wanahabari, kama taasisi yetu vijana tumeona hatuwezi kukaa kimya kutokana na mambo mema mazuri ambayo Mheshimiwa Rais wetu anafanya kwa maslahi mapana taifa letu na kwa wananchi wote kunufaika sawia na matokeo chanya. Hivyo basi, leo nimeona ni muhimu nizungumze kwa niaba ya taasisi ya Mayoda Economic Development Group kwamba tunatoa pongezi kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wetu mpendwa wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kutokana na mambo makubwa ambayo ameyafanya kwa ajili ya ustawi wa taifa letu la Tanzania kwa ujumla. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais, amefanya kwa ajili ya ustawi wa taifa letu. Mheshimiwa Rais kwa Royal Tour ambayo imekuja muda mwafaka, lakini pia kwa kuridhia ongezeko la mishahara ikiwemo kima cha chini kwa asilimia 23.3 na kupandishwa kwa malipo kwa mkupuo ya pension kwa wastaafu. Ndugu zangu, sisi kama taasisi ambayo ina reflect, ina uhusiano karibu sana na kupiga vita, kupambana na masuala ya uchumi katika taifa letu, tumesema ni vyema tumpongeze Mheshimiwa Rais kwa sababu nyinyi wenyewe waandishi ni mashahidi. Tanzania yetu hii kwa miaka mingi hatujawahi kupata rais ambaye amewahi kuongeza mshahara kwa kiwango kikubwa kama hichi cha asilimia 23.3. Anastahili pongezi kubwa na kuweza kuridhia kwa mkupuo kutoa pensheni kwa wastaafu. Mheshimiwa Rais anastahili pongezi, na sisi kama taasisi ya Mayoda tunasema Mheshimiwa Rais, Mwenyezi Mungu akujalie maisha marefu, uendelee kuupiga mwingi katika kuipeleka nchi yetu mbele kimaendeleo. Ndugu wanahabari, imekuwa nyongeza ya mishahara imekuja baada ya watumishi kuisubiria tangu mwaka 2015. Kutokana na ongezeko hilo, serikali imepanga kutumia shilingi trilioni 9.7 kwa mwaka wa fedha 2022/23 kugharamia mishahara ya wafanyakazi. Huu ni uamuzi wa kizalendo kabisa, ni upendo kwa wafanyakazi wa nchi yetu na wananchi kwa wote. Hivyo, kutokana na uamuzi huo aliofanya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan wa kuongeza mishahara kwa wafanyakazi utasaidia kuongeza mzunguko wa fedha katika uchumi, hivyo kuboresha maisha ya watu wetu na maisha ya Watanzania na maisha ya wafanyakazi ambao ni Watanzania wenzetu. Maana yake ni kwamba maendeleo ni vitu, lazima yaendane na sambamba na maendeleo ya watu. Hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wakati wa wake aliwahi kusema, naomba kunukuu, if your development has to take a place, people should be involved, mwisho wa kunukuu. Narudia kwa manufaa. Kauli ya hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wakati wa uhai wake aliwahi kusema, naomba kunukuu, if the development has to take a place, people should be involved, mwisho wa kunukuu. Maana yake kama ni maendeleo tunawapeleka katika watu, basi lazima wananchi wahusike kwenye hayo maendeleo. Ndugu zangu wa Tanzania na ndugu waandishi wa habari, sisi kama taasisi ya Mayoda Economic Development Group tunatafsiri kitendo cha mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan, rais wa awamu ya sita, kuwa ni chachu, ni cha kiungwana na cha kizalendo, pia ni kitendo kinachoonesha upendo mkubwa sana. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameonyesha imani kubwa kwa Watanzania. Ndugu zangu, imani kubwa zaidi kuiongeza watu wetu wa Tanzania pamoja na serikali nzima ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwalimu ndugu yetu Ali Hassan Mwinyi naye anaupiga mwingi kwa kuwa ndugu zetu wa Zanzibari aliwatangazia mapema kuongezea mshahara. Nitarudia ndugu waandishi wa habari, sisi kama taasisi ya Mayoda Economic Development Group tunatafsiri kitendo cha mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan kuwa ni cha kiungwana, kizalendo, pia ni kitendo kinachoonesha upendo mkubwa sana. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameonesha imani kubwa kwa Tanzania. Ndugu zangu, Imani kubwa zaidi kuongoza watu wetu pamoja na serikali nzima ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ambako pia Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi naye anaupiga mwingi kwa kuwa ndugu zetu wa SMZ aliwatangazia mwendelezo wa hatua kadhaa zinazoendelea kuchukuliwa na serikali zote mbili, yani SMT na SMZ, kwa lengo la kuboresha maslahi na stahiki za wafanyakazi nchini. Tunampongeza Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kazi kubwa aliyofanya Zanzibar, kuupiga mwingi katika kuboresha maslahi ya wafanyakazi na kuboresha maisha na ustawi wa wafanyakazi wetu wa pande hii ya SMZ. Ndugu wanahabari, mimi niseme tu kwamba tunaposema mama anaupiga mwingi, namaanisha kwamba kila mmoja wetu leo ni shahidi kuwa mama amegusa maisha ya Tanzania. Kwa mfano, kitendo cha serikali kupunguza kodi ya mapato ya mishahara wafanyakazi PAYE kutoka 9% hadi 8%, kufuta tozo za kulinda thamani ya mikopo 6% kwenye mabano value retention fee kwa wanufaika wa mikopo ya elimu iliyoanzishwa katika awamu zilizopita, ambapo hadi sasa hakuna mradi wowote uliokwama. Maanake kazi inaendelea, wakandarasi wapo site, ujenzi wa vyumba vya madarasa nchi nzima, vituo vya afya, kuboresha miundombinu, taasisi za elimu, mfano ukarabati wa ujenzi wa majengo mazuri sana katika chuo cha elimu ya biashara campus ya Dodoma CBE, Mbeya na taasisi zingine. Hakika mama ana upendo mkubwa sana kwa taifa letu. Sisi tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, tunasema kazi inaendelea kwa kishindo kikubwa sana. Ndugu wanahabari, kuna jambo kubwa zaidi namna ambavyo serikali inaongoza mama yetu shupavu, jasiri, mbunifu, mzalendo wa kweli katika taifa letu, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Tanzania awamu ya 6, kuhusu janga la kidunia la upandaji wa bei za mafuta katika soko la dunia, kitendo ambacho mataifa yote duniani yamekumbwa na changamoto hiyo. Hata hivyo, tunawapongeza sana Wizara ya Nishati. Wizara inaongozwa na Mheshimiwa January Yusuf Makamba, Mamlaka ya Udhibiti Huduma za Nishati Maji EWURA, chini ya Injinia Godfrey Chiburunje kwa kushirikiana na ZURA upande wa Zanzibar, kwa upande wa Zanzibar chini ya mkurugenzi mkuu ZURA Bi Mahindi Nasoro, kwa kazi kubwa nzuri sana wanaifanya katika kukabiliana na changamoto hii ya adha mbalimbali. Lakini tunawapongeza kwa kuhakikisha kuwa pamoja na kupanda kwa bei ya mafuta duniani kutokana na athari kubwa nchi yetu haikumbwi na uhaba mafuta. Ndugu zangu, mnyonge mnyongeni. Katika nchi yote duniani swala mafuta ni swala mtambuka, ni swala usalama wa nchi. Kwa hiyo lipo jambo muhimu zaidi la bei ambayo upatikanaji wa mafuta yenyewe. Kwa hiyo tunatoa pongezi nyingi sana kwa mamlaka zetu nchini EWURA pamoja na ZURA Zanzibar. Ndugu zangu wanahabari wa Tanzania, tunaipongeza Wizara ya Nishati kwa hatua ambazo wamezichukua. Tuseme ukweli, mafuta leo akiwa hayapo, maana yake hata magari yanayopanda doria mapolisi yatakosa mafuta. Maana yake usalama wa taifa letu, magari ya wanajeshi ambao wanapita kwenye mipaka yetu yatakuwa sio salama. Maana yake atashindwa kutembea na ulinzi wa taifa letu utakuwa mashakani. Ndugu wanahabari, tunawapongeza ndugu zetu wawili kwa kazi kubwa walioifanya. Kwanza kabisa kuhakikisha kwamba ndani ya taifa letu tunakuwa na mafuta ya reserve ya kutosha, yaani tunakuwa na akiba ya kutumia kwa muda mrefu. Tatoa mfano mmoja tu, ndugu wanahabari. Mtakubaliana na mimi kuwa zipo nchi kadhaa duniani ambazo hazina mafuta ya kutosha kwa matumizi. Hata wiki moja, nchi ya Sri Lanka imebaki na akiba mafuta ya siku moja tu. Lakini katika nchi yetu mafuta yapo, jambo kubwa sana nchi yetu kwa wakati huu. Tuseme ukweli, Tanzania sasa hivi tuna reserving, tuna akiba mafuta ya kwenda mbele mwezi mmoja na. Lakini nchi ya Sri Lanka leo ina mafuta ya kutumia wiki siku moja. Hebu angalia taifa tumepiga hatua kiasi gani. Tumeangalia kwenye viwango bei za mafuta, nyinyi wenyewe waandishi wa habari na wananchi shahidi. Ukiangalia Kenya, sisi wametuzidi. Ukichukua exchange rate ya Kenya ukibadilisha kwa hela Tanzania, wametuzidi kwa zaidi ya shilingi 118. Ndugu zangu, lazima tunasema mama na wizara yake hii ya nishati na madini na mamlaka ya EWURA udhibiti wamefanya kazi kubwa, tunawapongeza sana. Ndugu yangu, lakini katika nchi yetu mafuta yapo ya kutosha, karibu mwezi mzima, bado mengine yapo katika meli yanakuja. Hii ni chachu, jambo kubwa sana katika nchi yetu wakati huu. Lakini sasa sisi ni mashahidi, siku hii serikali imetenga, siku zilizopita Mheshimiwa Rais alitoa maelekezo kwa Wizara ya Nishati na Madini. Serikali imetenga bilioni 102 ili kuleta ahueni ya wananchi, tuanze kupata nafuu ya bei ya mafuta kuanzia Juni 1, 2022. Pia kuna hatua kadhaa za kikodi ambazo zitachukuliwa Kuanzia mwaka mpya wa fedha 2022/2023, ambapo Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango ataelezea katika hotuba yake bungeni, ili ni kubwa kuliko, tunapaswa kuipongeza serikali ya Mheshimiwa Rais kwa jitihada zake. Mwisho, tunampongeza sana mama yetu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa uchapaji kazi wake, umakini wake. Tunatambua ya kwamba tangu tarehe 17 mwezi Mei 2022 alianza ziara ya kikazi kwa siku tatu katika mkoa wa Tabora, mkoa mkubwa kuliko yote Tanzania, yenye eneo zaidi ya kilomita za mraba 75,000. Tumeshuhudia akishiriki uzinduzi wa barabara ya Nyahu Chaya yenye kilomita 85.4 na barabara ya Tabora Koga Mpanda tu kilomita 342.9. Hapa pia kwa dhati ya moyo wangu kama mwenyekiti wa taasisi ya Mayoda nampongeza sana Mheshimiwa RC wa Tabora Balozi Dr. Batilda Salia Buriani kwa utendaji kazi wake uliotukuka katika kumwalika vyema Mheshimiwa Rais wa kukaribia mkoa wa Tabora. Pia siku ya leo tarehe 19 mwezi wa 5 ameongea na wananchi katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Hakika Mheshimiwa Rais Hassan na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anaupiga mwingi sana. Utendaji wake kazi, utekelezaji wake umedhihirisha jinsi alivyokuwa kiongozi msikivu, anayejali wananchi wake, muungwana, kauli zake na vitendo. Maana wapo wenzetu wachache sana ambao walisema ile kauli ya mama yetu siku ya Mei Mosi kuhusu lile jambo letu, baadhi walisema tumepigwa changa la macho, lakini sasa mama ameshawajibu kwa vitendo kwa lile jambo letu ndio asilimia 23.3. Ndugu zangu, Mungu akubariki sana rais wetu msikivu, mwenye maono. Lakini zaidi rais ameonyesha kuwa yuko imara, shupavu, kwamba hafanyi mambo maamuzi kwa kukurupuka, bali anazingatia hali halisi ya uchumi na mahitaji ya taifa letu na mahitaji ya Tanzania kwa ujumla. Tunamwombea Mheshimiwa heri sana Mheshimiwa Rais wetu, ili tuendelee kuijenga nchi yetu kwa pamoja. Yeye Mheshimiwa Rais akiwa kinara katika mapambano ya kuhakikisha kwamba nchi inapiga hatua mbele kiuchumi katika nyanja mbalimbali, afya, kilimo na mambo kadha wa kadha. Baada ya kusema hayo machache, ndugu zangu, nawashukuru sana kunisikiliza, lakini niwakumbushe kwamba lazima kama Watanzania na wananchi tumuunge mkono Mheshimiwa Rais kwa sababu kazi anazozifanya hafanyi kazi kwa kukurupuka, anafanya kazi kwa matakwa na matarajio makubwa ya kuipeleka Tanzania hii kwenye neema zaidi. Tumuunge mkono Mheshimiwa Rais kwa kauli yetu sisi kama taasisi ya Mayoda Economic Development Group ambayo tuna dhamana ya vijana ambao wanafanya shughuli za kiuchumi. Tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais na Watanzania kwa ujumla. Kama mmesikia baadhi ya vyama vya siasa vinamuunga mkono wenye viti wake, kwa maana wanaona vitendo vinafanyika hadharani kwa Mheshimiwa Rais ana nia nzuri ya kuipeleka nchi mbele kiuchumi. Baada ya kusema machache, na niseme Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Tanzania, Mungu mbariki rais wetu Mheshimiwa.